أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Katika miongoni mwa mihanga ni hijra. Muhanga mkubwa sana wamefanya muhajirin, wamefanya hijra, wameacha ardhi zao, wameacha mali zao, wameacha watu wao, wameacha mji wao, vyote wameviacha kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imefanyika hijra moja kwenda Habsha na ilifanyika hijra ya kwenda Madina, na baadhi ya masahaba wamefanya hijra mbili mbili. Kwanza baada ya tabu za Maka wakaenda Habsha, ndani yake alikuwa Jafar bin Abi Talib, Hazrat Ali kaka yake, maanake ni mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu pia aliondoka Maka kwenda Habash. Hii hijra pia ilikuwa ni muhimu sana, alafu ilikuwa ina muhanga mkubwa sana. Walipita kupitia katika, yani walisafiri kupitia maji, wakafika mpaka kwa mfalme na walianza kazi yao, yani walianza juhudi. Walimwambia, wakaambiwa au waliambiwa mfalme kwamba kuna watu wamekuja na watu hawa sio sawasawa katika mji wako, waondoe. Lakini kile anachokitaka Allah ndio huwa kinakuwa, hata kama watu watataka kukufanyia ubaya kiasi gani, Allah akishaamua kukusaidia basi msaada utakuja tu, atazalisha jambo lingine ili kukuonyesheni nini kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kawaida katika njia hii, yani katika njia hii, katika juhudi hii, huwa Mwenyezi Mungu hudhihirisha kudra zake, anaonyesha msaada wake ili kuwapa nguvu katika kazi yenu. Watu wanaweza kaleta sura za kuwatesa, sura za kuwawekea vikwazo, lakini Allah humo humo atafungua njia ili aonyeshe nguvu zake na awape yani msaada na kuwatia nguvu katika juhudi. Kwa hiyo waliwazulia masahaba na wakamwambia ya kumwambia nani mfalme, lakini likawa lile ambalo kalitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tunasoma kuhusu kisa hichi. Imefika malalamiko kwa mfalme kwamba hao wamekuja kutoka katika nchi yetu na hawako katika dini yetu wala hawapo katika dini yenu, sijui wamekuja na dini gani ya uzushi. Walimpa zawadi nani mfalme wakikusudia kuwavuta kwao. Kwa hiyo mfalme akawaita hawa waliofanya hijra kufika katika Habasha, wakaitwa mbele ya mfalme. Baada ya kufika mbele ya mfalme, ilikuwa taratibu mtu akija kwa mfalme kwanza amsujudie mfalme, kisha ndio unazungumza kile unachokitaka. Lakini walipoingia maswahaba wao hawakufanya hivyo. Kwa hiyo mfalme akauliza, kwa nini nyinyi mmefanya hivyo? Mbona hamkufanya kama vile wanavyofanya wengine ambao wanakuja na kuondoka hapa? Kwa nini hamkufanya hivyo kama wanavyofanya wengine? Kwa nini hamkufanya hivyo? Na niambieni, mnasema nini kuhusu Isa alayhi salatu wasalam na kuhusu dini aliyokuja nayo Isa? Je, nyinyi ni manaswara? Hapana, sisi sio manaswara. Je, nyinyi Mayahudi? Sisi sio Mayahudi. Sasa nyinyi mko katika dini gani? Kwa sababu Uyahudi na Unasara ndio ulikuwa maarufu katika wakati huo, ndio maana wakaulizwa katika dini hiyo, na yeye mwenyewe mfalme alikuwa katika dini hiyo. Wakasema sisi hatuko katika dini zote hizo mbili. Nini dini yenu? Dini yetu Uislamu. Nini Islam? Wakasema Uislamu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mmoja na usimshirikishe na yoyote. Nani kawaambieni jambo hili? Wakajibu masahaba, sisi kaja mja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamjua vizuri kutokana na utukufu wa nasabu yake, na yeye ametumwa kuwa ni mjumbe kwetu sisi, ametumwa na yeye ndo katuamrisha kwamba sisi tufanye wema, tutoe sadaka na tuwe waadilifu na tutekeleze amana, na ametuzuia na ametuamrisha tumwabudu Allah peke yake na ambaye hana mshirika, na tumeyaamini maneno yake na ile kalamu aliyokuja nayo tumeijua na kuikubali. Naam, huyu haya ndio ambayo sisi tunayo.
Lakini sisi baada ya kumkubali huyu mtume na kuiacha ile dini yetu, sasa kaumu yetu inatutesa na wanatufuata na wanatengeneza uadui. Pamoja na kwamba huyu ni mtume wa kweli, naye pia wamemfanya kuwa adui yake, adui wao, na wanazua kwamba yeye ni muongo na wana mipango ya kumuua, na wao wanataka na sisi tubakie katika ibada ya masanamu. Ndio maana sisi tumekimbia kutoka katika dini ya batil na kuja kwa ajili ya dini yetu ambayo ni haki. Baada ya kusikia haya, akasema mfalme, akasema hii ni nuru inatokana na ile ile nuru aliyokuja nayo Musa alayhi salatu wasalam. Jafar akasema, wewe uliuliza kuhusu salam, kwa nini sisi hatutoi salamu kama wengine? Sisi mtume wa Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba salamu yetu ni ile ambayo watakaokuwa wanaitoa, yani ile salamu ya watu wa peponi. Vipi watakapokuwa wanasalimia watu wa peponi? Assalamu alaikum. Hii ni sunna na ni sunna kubwa. Assalamu alaikum. Hii ni taratibu ya watu wa peponi. Kwa hiyo sisi, hii ndio taratibu ambayo tumefundishwa, awe mkubwa awe mdogo, sisi tunamsalimia hivi. Kwa hiyo ndio maana sisi tukakusalimia kwa assalamu alaikum, na wengine pia tunawasalimia hivyo hivyo. Na kuhusu Isa alayhi salatu wasalam, Jafar akasema, ambayo umetuuliza imani yetu, Isa ni mja na ni mtume wa Allah, na yeye alipatikana kwa neno kun, na ruh ya Isa Allah alitia ndani ya Maryam, Maryam ambaye alikuwa tahara. Hiyo ni akida yetu, alikuwa ni tahara, yani hajaguswa ndani ya tumbo lake kwa neno la kun, Allah amemweka Isa alayhi salatu wasalam katika tumbo lake. Ni akida yetu hiyo sisi. Yeye ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, na amezaliwa na Maryam, na amezaliwa bila baba. Allah ameamua kuwa na ikawa, kazaliwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaokota kama kijiti hivi na akaapa. Na Isa alayhi salatu wasalam, na hakuna alichotufundisha isipokuwa ni haya haya. Kwa wale wakubwa wa Habsha ambao walikuwa karibu na uongozi wakaanza kumwambia mfalme, wakisikia watu wa Habsha, hawa watu wa Habsha watakuondoa katika ufalme kama watasikia kalamu hii. Akaapa mfalme, mimi nitasema yale yale ambayo alikuwa akisema Isa. Nini alisema Isa alayhi salatu wasalam? Kwamba yeye ni mja na ni mtume wa Allah. Na Allah akasema, na kuhusu huu utawala, kama Allah atanitoa katika huu utawala, basi kwa nini mimi nijali? Kwa sababu aliyeniweka ni yeye Allah. Kwa hiyo hata kama kutoka atanitoa yeye katika huu ufalme. Anasema na kuna watu walikuwa wanataka kuvamia katika watu wa familia walikuwa wanataka kuvamia ule ufalme, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akampa huu ufalme Najash. Kwa hiyo akasema aliyeniweka katika huu ufalme ni Allah, na kama kutoka katika ufalme basi ni yeye Allah atakayenitoa. Sintowafata watu kwa ajili ya kuwafurahisha watu, mimi naomba kinga kutoka kwa Mola, yani kwa Allah. Kisha mfalme, kisha waliitwa tena, mfalme akasema, mnasema nini nyinyi? Kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu yale aliyotuambia ndio yale yale ambayo sisi tunayasema, katika riwaya nyingine. Kisha Najash, mfalme Najash akawaita maulama wakubwa wakubwa na wakafungua vitabu vyao ili kusikia hawa wanasema nini na vitabu vinasema nini. Dini yenu ni nini? Hiyo dini mlioiacha ilikuwa ni dini gani? Na hii dini ambayo mnayo ni dini gani? Na kwa nini hamfati dini yetu, yani unasara? Jafar bin Abi Talib akajibu, akasimama akajibu, ewe mfalme, sisi tulikuwa katika kaumu ambao tulikuwa majahil na tulikuwa tunakula yani wafu, tulikuwa tunakata udugu, Tulikuwa tunasahau kabisa haki za majirani. Mwenye nguvu alikuwa anamkandamiza dhaifu. Tulikuwa katika hali kama hii, tukaletewa na Mwenyezi Mungu mtume, na tunamjua ukweli wake na tunajua uaminifu wake na tunajua kuhusu utukufu wa nasabu yake. Anatuita katika tauhid kwamba tumwabudu Allah peke yake, na vingine na wote ambao wanaabudiwa tofauti na yeye ni batil. Na ametufundisha kusema ukweli na kuchunga amana na kufanya wema na ndugu, kujiepusha na haramu, kula halali, kujiepusha na yani ushahidi wa uongo, kula mali ya mayatima, kumsingizia mtu ambaye yani kwa jambo ambalo hajafanya, yote katukataza haya. Na ametuamrisha tumwabudu Allah peke yake ambaye hana mshirika, tutoe, tusimamishe swala na tutoe zaka. Akaeleza yote katika ambayo yamo ndani ya dini yetu. Sasa sisi, anasema Jafar, sisi tulipoletewa haya na huyu mtume wa kweli tukamkubali na tukawa wenye kumwabudu Allah na tukaacha shirk. Yale ambayo katuharamisha Allah yamekuwa haramu kwetu sisi, na ambayo katuhalalisha ni halali kwetu sisi. Kutokana na hili, hawa watu wetu wameanza kutuletea taklifu na wameanza kututia katika fitna ili tuache dini yetu na tuendelee na dini ya kuabudu masanamu. Kwa hiyo sisi hatuko tayari kwa ajili ya hilo. Dhulma yao ilipozidi juu yetu, kwa ajili ya kujiepusha dhulma ilipozidi na kuingia katikati katika juhudi yetu, yani kutuzuia kufanya juhudi kwa ajili ya dini yetu, sisi tukaona kwamba wewe uko jirani na yetu, tutakuja kwako na tuna matarajio kwamba hatutodhulumiwa. Mfalme akasema, hiyo kalamu iliyoteremka kwa mtume wenu, je, kuna hisa yote unakumbuka katika kalamu hiyo? Unakumbuka? Jafar bin Abi Talib akasema naam. Akamwambia, kama unakumbuka, hebu nisomee hiyo kalamu. Jafar radhiyallahu anhu akaanza kusoma sura Maryam, ule mwanzo wa sura Maryam. Ndani yake imetajwa habari ya Isa, imetajwa yani Isa alayhi salatu wasalam kuhusu Maryam alayhi salam. Batsha, yani yule mfalme akalia mpaka machozi akajaa katika ndevu, na wale waliokuwa karibu na yeye mfalme nao pia wakalia mpaka ndevu zikajaa machozi baada ya kusikia kalamu ya Allah. Kisha Najashi akasema haya ni maneno yale yale ambayo alikuja nayo Musa alayhi salatu wasalam. Haya maneno yanatokana na nuru ile ile. Wakaambiwa, nyinyi nendeni na mimi sintowakabidhi kwa hawa watu. Umm Salma anasema walipoondoka maswahaba, kwa sababu alikuja huyo Amr bin As kwa ajili ya kuwakamata, akasema kesho mimi nitaleta jambo ambalo huyu mfalme mwenye atabadilisha ni maamuzi. Na alikuwa sahabi mwingine, alikuwa pamoja na yeye alikuwa mtu mwingine pia ambaye akasema, akamwambia usifanye hivyo kwa sababu huyu ni ndugu yetu. Akamwambia mimi nitamwambia mfalme ili mzizi wao ukatike. Wakamwambia huyu mfalme kwamba hao wanasema Isa sio Mungu na Isa ni mjumbe tu. Kisha tena Allah nani yule mfalme akawaita maswahaba, nyinyi mnasemaje kuhusu Isa? Wakasema baada ya kukusanyika kwake wakajibu jibu lile lile ambalo walitoa mwanzo kwamba yeye ni mja wa Allah na ni mjumbe na kazaliwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kun. Akasema Mwenyezi Mungu hakuna tofauti hata kidogo katika maneno ambayo alikuja nayo Isa na hawa mabwana ambao wanayazungumza. Kwa hiyo hakuna atakayewateseni, nendeni.
بارك على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه أجمعين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله تعالى.
Tusikilize ilani, tusikilize ilani muhimu sana. Tukae na tusikilize, asinyanyuke mtu, shekhe anatuomba. Ilani yenyewe muhimu, kila mmoja ahifadhi mzigo wake na imani yake. Imani itatengenezeka kwa dawa, kadri tutakavyofanya dawa imani itatengenezeka. Tukae tusikilize.
Tutakapochunga sunna, Allah atatupa mwisho mwema. Na vitu vyetu kila mmoja atunze kitu chake, yani kila mtu atunze mzigo wake, na usilale bila ya kutandika tandiko lililokuwa zito, na tumalize maamulati yetu kabla ya alfajiri. Tulale katika taratibu ya sunna, na Allah tuafikishe tuswali tahajjud saa 11:35 ndio suba sadik.